Nilipofahamu ni mimi, nikaanza kumuuliza Mungu ni nini anataka nilete ama ni nini anataka katika maisha yangu. Na sijui Mungu vyenye anafanya kazi ndani ya maisha yangu ni tofauti mno. Because kile Mungu, what God gives me to bring to you, normally huwa is my sermon. Huwa ni Mungu ananinenea jinsi anavyotaka niwe. Praise the name of the Lord. Na nikakumbuka ya kwamba ilikuwa ombi yangu zamani sana. That's why I have come to realize that this is what is happening. Zamani sana nilisikia tulihubiriwa mahubiri moja ikasema ya kwamba na ebu tusiwe daraja ama kibao. Let us not be a billboard or a signboard or a bridge ambaye hupitiwa na watu wakielekea mahali, ambaye the billboard or the signboard it is there to direct people to go somewhere. And that preacher said, there are many preachers, there are many pastors who preach the word not to themselves but to the congregation. Na akasema, na nimekumbuka, niendelea nikikumbuka ni nani sasa, nimekumbuka ni Bishop Patrick Mungai mwenye alihubiri kwa my ordination. Nimekumbuka sasa. Akasema ni rahisi mno uhubirie watu wakaenda mbinguni, wewe ukabaki. Actually, he commanded us. It was in a convention, I think it was in Nakuru or Naivasha there. Na akatuambia tuweze kuomba ya kwamba whatever we will be preaching unto people, kwanza Mungu atutagulie ili sasa azungumze na watu wengine kama amezungumza nasi. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ninamshukuru Bwana kwa sababu sikuwa ninajua kwa nini, lakini nikakumbuka kuna ombi moja tuliomba. Na mimi nikaambia Mungu, hebu isikawa hivyo. Hebu neno lolote nitakuwa nikilihubiri liwe limenifanyia kazi. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati nilipokuwa nikitayarisha na nikimuuliza Mungu ni nini anataka nilete, Mungu baada ya Mungu, mnakumbuka ya God has been speaking unto us. God has been speaking unto this church in a special way. And we have been discussing and talking with the pastor, with the reverend, na tulikuwa tunasema ya kwamba if you can check from the month of January, I think February when we had the first revival, and then uangalie the last revival pia tumekuwa naye, it's like a series. Praise the name of the Lord. Ni kana ya kwamba what God had started with the first preacher is continuing with the preacher ambaye anaingia na anaendeleza. Praise the name of the Lord. He is not bringing another subject. He is not bringing another topic, but like a series of teachings. Praise the name of the Lord. Na hiyo ikanieleza ya kwamba it's because God is with us. It's because God is speaking to the church. It's because God is speaking to our souls. Praise the name of the Lord. Na sasa God has been speaking to this church, to us as an individual, on a subject of called to serve, knowing Him, having an encounter with Christ. And also he finished by knowing our identity. And I asked myself, what next? Praise the name of the Lord. And then nikajua ya kwamba tumeingia mwezi wa tano. I will mix the language because kuna watu ambao wananiambiaga tusihubiri na kizungu yote, na pia there are people who would like also to hear English. Nikajua ya kwamba we have entered in the month of May. And Pastor Jane spoke to us in today's morning when we are preaching, when we are praying behind there in the office about the month of May. Month of May ni nambari 5, is the fifth month. And number 5 means grace of God.
And then in this month of grace, katika huu mwezi wa neema, nikauliza Mungu aweze kunipa ujumbe ambaye utanielekeza katika huu mwezi wa neema. That God may give me a message that you take me through this month of grace. Na wakati Mungu alikuwa ananinenea, na nikaomba ya kwamba may God give us sufficient grace in this month of May. Kichwa cha ujumbe wangu ni nguvu za kuona, the power of seeing. Seeing is powerful. Kuona kuna nguvu. Praise the name of the Lord. There are two types of seeing. Kuna kuona mara pili. We have physical seeing and spiritual seeing. And both are very important to us because both means the ability to see. Hakuna kitu ambaye ni kibaya mno ambaye mtu ambaye hana ability to see. Mtu ambaye hana uwezo wa kuona. Na nianze with the physical seeing. Everybody who is here amepatikana hapa kwa sababu ya kuona. You prepared yourself in the morning na ukatoka nyumbani ukakuja kanisani. Kama ungekuwa unaona, if you didn't have the ability of seeing, ungetafuta mtu akulete. Everybody here is shining, ameng'ara, is dressed smartly because of ability of seeing. Hizi jengo zote mnaona huku is because one day there was somebody aliweza kuwa na ability of serving such a building, ikaingia kwa mawazo yake na akaichora ikatokea kuwa nyumba kubwa. So kipawa cha kuona ni cha nguvu mno, ni cha maana mno katika maisha ya kawaida na katika maisha ya kiroho. Hii suti ninayevaa, tulitoka hapa na Rev, I didn't know the kind of suit and color I wanted to buy. But black was not an option because I was to put a black shirt inside. So that's all what I knew. Na tukaenda na mchungaji, kanipeleka duka moja lina suti za ajabu mno. Tukazunguka, tukapata wajafungua, finally tukazunguka zunguka, finally went back there. Nikitafuta, nikawa nimefanya jambo moja ambaye ni kama vice versa, nikawa kiatu nimenunua kabla sijanunua suti. Sasa nilikuwa nikichagua suti nafikiria kiatu ni color gani. Lakini kulikuwa na suti mingi. But finally we landed on this. And it was among many others. Kwa sababu ya nguvu ya kuona. Bwana atukuzwe sana. There is power in seeing. Ability to see. Praise the name of the Lord. Sirefu kuja hapa dakika moja. Si nikuheshimishe tu. Si usikanyange hapa sasa ndio. Sasa hebu angalia huo mchungaji.
What you are seeing here is ability to see. Because Caleb went to this shop and there were several suits, but he landed on this and made a decision, this is what I'll buy. Praise the name of the Lord. And then akaifunga akakuja nyumbani. Hakuniambia, but I'm sure hakuvaa, hakununua hii shati mahali pale. Hii tai nimewaiona siku ingine. Kwa hivyo hata hii kiatu nimewahi kuiona siku ingine. Na ana viatu vingine. But because of ability to see, yeye akaweka kwa, sijui aliweka kwa kitanda ama aliweka wapi, mimi sikuweko. Ameniambia aliweka kwa hanga, anaweka shati, anatafuta tai, anaangalia kuona, anaangalia, ananiambia dakika 10. Using the ability to see. Praise the name of the Lord. And that's why I feel proud to present our reverend to you the way he starts. Si tumpigie Yesu makofi. I want to show you the ability to see. Kama angelikuwa haoni, angelivaa madhogodhanio kabla hajakaa. Hii maneno ni yake, aliniambia. We don't need now for people to tell us how long they have been with the Bishop Karanja. We just want to see Bishop Karanja in them. One, he used to dress up well, smartly and keenly. And he knew how to match. So I know you are a good student of Bishop Philip Karanja. Have a seat. Tumpigie. And also he said this. Hatutaki kutuelezea how long you have been with Bishop Karanja if you cannot type. That is not my message. My message is ability to see. But kwa sababu hii imekuja, si niiseme. Si ni Mungu anataka isemwe. I never actually haiko kwa noti zangu hii nasema. You never tell me you know Bishop Karanja wewe kama sio mkarimu. You not tell me hata ukijaribu kuvaa kama yeye, we want to see other fruits zikionekana maishani mwako. Our father Bishop Karanja, we don't worship him, but he taught us good things. Alipenda watu. Sasa wewe utaniambia hiyo chuki unatoaga wapi na baba wetu hakuwa naye? Unless you are not a son or a daughter of our father Philip Karanja. Praise the name of the Lord. Wewe unasaidia watu jinsi yeye alivyokuwa anasaidia. Wewe ni mkarimu jinsi alivyokuwa mkarimu. Je, una tabia kama za baba yetu? Praise the name of the Lord. So hiyo ndio nilikuwa tunataka. Si tumpigie Mungu makofi mazuri. So everybody here is because of ability to see. Hata tunaweza kutambuana moja na mwingine because of the ability to see. And I have realized that when I was doing my studies, many miracles that Jesus performed is healing blindness. Hukusikia hiyo?
Many miracles that is recorded in the Bible that Jesus performed is about healing blindness. No blind person went to Jesus and left there unhealed. He healed everyone who met Jesus and who had a problem with the sight. Blind Bartimaeus, ndio sasa niingie spiritual seeing. Blind Bartimaeus, to me, it reveals to me as a sign of spiritual blindness. Give me Luke chapter 18, I think there. Hii si kwa hii nimeandika. Hii ni utangulizi tu. I think chapter 18, I think verse number 35 there or 20 something there. Blind Bartimaeus was a blind man. Alikuwa kipofu. Aha. Then it happened as he was coming, that is Jesus, near Jericho, that a certain man, blind man, sat by the road begging. And hearing multitude passing by, he asked, what is the man? And they said unto Jesus, and they said unto him, is Jesus of Nazareth was passing by. And he cried out, saying, Jesus, Son of David, have mercy on me. Teremka, kuna kitu pale nataka tuone. Those who, haya, enda mbele kabisa, sina haya. So Jesus stood still and commanded him to be brought to him. And when he had come near, he asked him. Now this is Jesus now. Eda 42. Then Jesus said to him, receive your sight. Hebu rudi penye alimuuliza nyuma kidogo. 41. What do you want me to do for you? He said, Lord, that I may receive my sight. He never said, open my eyes. Remember, there was a time I preached here and I said, you don't see because you have two eyes. You see because God has given you the ability to see.
Amen.
You don't walk because you have two legs. You walk because God has given you ability to walk. So you can have two eyes but unable to see.
Yes.
And this Bartimaeus, you could tell he had an open eyes.
Yes.
Because he is not talking about to open the eyes. He is saying receiving the sight.
Yes.
Praise the name of the Lord. So, continue. He said unto them, then Jesus said to him, receive your sight. Your faith has made you well. Praise the name of the Lord. To me, that's a spiritual, it revealed to me as a spiritual seeing. Praise the name of the Lord. Because physical, you can tell a person anaangalia na macho. Lakini Yesu hakumfumbua macho, alimpea nguvu ya kuona. He gave him power, ability to see. Praise the name of the Lord. Now listen. You are what you are because of the ability of seeing. What you see is what you become. What you see create what you will become. What you see is what you will have. What you see is what you will possess.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
And David one day he said, I shall not die, but live to see and declare the goodness of the Lord. That is Psalms 118 verse 17. Yani David said, I will not, I will live to see and declare the goodness of the Lord. In other words, was telling God, or he was saying, mimi sikufi haraka. Kumbe kuona inaweza fanya ukaishi maisha mengi. Because you have seen life and now you become that life. Praise the name of the Lord. If you want change in your life, you must to see that change. Lazima uone hiyo mabadiliko. Oh, praise the name of the Lord. You never become what you have not seen. The power of seeing. The power of the ability to see. Praise the name of the Lord. You cannot declare what you have not seen. Now this man called David, he is saying, I will not die, but I will live to see and declare. Those are two things. So to see and then declare the goodness of the Lord. Praise the name of the Lord. So you see the goodness of the Lord. So you declare you have seen the goodness of the Lord. So you see now, you cannot declare unless you have seen. So you need to see so that you can declare. Listen something. Seeing brings a story. Anybody who tells a story is because he has seen something. And story creates history. There is no history without ability to see. Tunasoma kina Vasco da Gama when they came to Kenya, when they came to East Africa, and what they discovered. Actually, they never discovered anything. They only saw what was there and what has been there. Because let me ask you, who discovered Mount Kenya? Dr. Clark? Oh, ni nani? Who discovered? And I understand, I'm not sure this one. Eh? Sister Lian can guide me on this. I understand these days they don't say discover. Somebody told me that. You know, sisi tulikuwa tunasema Dr. So and so discovered Mount Kenya. Si ndio mama mlitufundisha? But I understand these days it's not discovery. Iko maneno sijui Sami Gai. Haya haya. Sami, si nyinyi ndio mna watoto. Ama namna gani? Anyway, forget it. So I want now to be certain here. Dr. Clark and all those ones, they kina Thompson, at who discovered Thompson Falls. That falls has been there in Nyahururu. That river has been there for years. So what happened is they came and saw that falls. So they saw. And now they have entered into the books, into the history books that can be taught in school. Why? Because of power of ability to see. Praise the name of the Lord. So you need this gift, this ability to see, so that whatever you see, you will become. Praise the name of the Lord. Reverend Kinuthia have just told us, and one day came at Golden Palm Hotel, and I prepared something good. And he saw what I had done, what I had prepared, maybe how neat it was, I cannot remember when, it's him who saw. And then after seeing that, God gave him a vision or something in him, seeing the person who have prepared this, he can do better in the kingdom. He can do better when preaching. Praise the name of the Lord. Why? Because he saw. Praise the name of the Lord. Because he Listen now. Abraham, say Abraham. Open Genesis chapter 12. When this is call of Abraham, when God called Abraham, by this time he was called Abram. The name had not changed to Abraham. In verse number 1, it's about calling. It's telling him, now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house to a land that I will show you. Underline the word show you. He wanted to make Abraham to become somebody. He wanted to change Abraham. He wanted to shift him from his country of origin to another country. Which country? Even Abraham, he didn't know the country. So he told him, get out, toka, leave your house, leave your country of origin, and go unto the country I will show you. Listen, this is just the beginning of the journey of Abraham and God. Na watu wengi tunaitwa na Mungu, tunakwamilia mahali pale pa kuitwa. Hujaona. Enda na Mungu, tembea na Mungu, enda magotini, omba Mungu akupe kipawa cha kuona, so that you can see ni nini Mungu anataka na maisha yako, ni nini Mungu anataka na hili kanisa. Sisi wachungaji tutembee na Mungu, tuende na Mungu ili atuonyeshe what God has in store for this church, for this ministry, for this brethren. Praise the name of the Lord. And I have realized in chapter 12, chapter 13, bado Mungu hajamuonyesha. Unaenda kumuona kumuonyeshwa chapter 14. Na wakati hajaonyeshwa, mjamaa alimangamanga. Mjamaa hakuwa na msimamo. Mjamaa alikuwa muongo. Mjamaa alikuwa hana msimamo. They went to Egypt. And because, will I say that? Okay. And because he had, I wanted to say something, but let me say, and because he had a beautiful wife, now he feared his life was in danger. Na sasa akafikiria atanyang'anywa na auawe. So he decided to lie. Yeye ni muongo. Kwa sababu angalia mahali pale ilikuwa ni kuonyeshe, bado hajaona. Hata hajajua mipaka. Umeokoka, wewe umeokoka, lakini hujaona, hujagojea Mungu akuonyeshe mipaka yako. Hujagojea Mungu akuonyeshe unapaswa kuenenda aje. You need to wait upon the Lord so that Lord can show you your boundaries. So that God can show you the way and the path to walk unto. Praise the name of the Lord. Bado akawa mgogo. Na ni mtu wa Mungu. Tazama sasa pale chini. Jambo la kwanza, even before going down there. Fear is dominating him. Na ukiangalia katika hii kuitwa, God has promised great things unto him. Hata kumwelezea how he made him great, how he made him the father of nations. He had already been told that. He had already been promised. But because he had not seen, may God give you grace to see. May God give you grace to see what God has for you in store. In chapter number 14, tuko hapo. So it was when, at the number that, Can you go on verse chapter 4? Tuko chapter, oh, no, I want chapter 14. Chapter 14, brother. Let's go to verse 13. Is there? I'm 13 says. There. Let me check from my notes. Chapter 13. 13, 13. Is that 13, 13. Thank you. Twende chapter 4, 13. So fear dominated him and he lied. And he had forgotten what God has promised him. He had already forgotten what God has said. Why? Because he had not seen. So, when you have not seen, it is not in you. You have only heard. And that's why during our revivals, the two revivals, God said, unless you encounter with Christ, unless you have an encounter with Christ, uone what God is doing, itakuwa gumu kwako. Now, this is the power of seeing. Now hapa, but the men of Sodom and Sodom were exceedingly wicked and sinful against the Lord. Go number chapter 14. Not chapter, verse 14. And the Lord said to Abraham, after Lot had separated from him, lift up your... Now this is God now showing him. Tulia pale. Before tuende kwa kuonyeshwa. God has called him. Alimwambiaje verse number 1? Awache watu wao. He came out from his land of origin and from his own people. Is it true? But he left some and he went with some. He went with his nephew by the name Lot. Na akampitia matatizo mingi sana. Sasa sijui kama wakati ulipoitwa kuna mambo bado labda you have not separated yourself from. Itakupea shida na hata itafanya wewe usione. You see here, it was now after Abraham separated with Lot. When he separated himself with his nephew, now God appeared to him the second time. Praise the name of the Lord. Now God has come now to show him what he has promised him. Let me tell you, my brother and my sisters, there are some things in your life, unless you separate yourself from them, unless you come out from them, unless you separate yourself from them, God will never show you what he wanted to show you. God will never show you what he has for you in store. So come out from those things. Separate yourself from those characters. Separate yourself kutoka kwa hizo tabia. Tokana na hayo maneno ambaye inafanya Mungu asionekane maishani mwako. Tupigie huyu Yesu makofi. Evangelism team. We have been called to evangelize. But let me tell you and warn you, unless you separate yourself from some of the things in your life, you will never be effective in evangelism. Na hata kama hutatoka, utafundishwa na mapepo kama wakati wa Stephen. Because there are some of the things in our life must come out. Praise the name of the Lord. Tumehubiriwa mara mingi, but we are still there and still working with those things in our lives. We must make a decision now. We must make a decision now and separate ourselves from the old. Oh, because the word says, for now you are a new creature. The old has gone. Can you remove the old now? Can you remove the old now? Remove the old you.
It doesn't matter how many years you have been in salvation. It only tells me how many things have you separated yourself from. Praise the name of the Lord. Just as what the left said, we don't want to hear how many years. Wacha niulize, mimi nimekaa na hii familia nao nimeijua miaka 40. Lakini kama sina tabia yao, I cannot claim that she is my mom. Because for 40 years, hata kama wakati nilikuwa Eldoret tulikuwa tunaonana sometimes once a year or twice a year, tukipatana katika convention. But I have known them for 40 years. Kuna baadhi mambo mengine ya askofu haitatoka ndani yangu. Wacha nikwambie, mimi am generous. Wahubiri wote wamekuja mahali popote nimefanya kazi. They have never paid their bills. Praise the name of the Lord. Na nilionyeshwa na dadi. Siku ingine when Bishop Mungai invited us kule Nyahururu, na kulikuwa na wageni wengine, lakini akasema kuna watu wengine, lakini nyinyi mkikuja mjue nyinyi hamrudi, lakini wengine wakikula tutakuwa tukiwakumbusha wanarudi kwa Nairobi. So tulipoenda jioni ilipofika, kulikuwa na wageni kule. So akatukobolea hoteli mzuri sana. Na wakati nilipokuwa tukakaa pale, nafikiri mara ya kwanza tulikaa siku mbili kwa ile hoteli, bed and breakfast, a good hotel. Unaangalia kitanda hivi unasema hey, Bwana atukuzwe sana. Tulipokuwa tunarudi tukimwambia tunashukuru, akasema hata sijui ni ya nani mnakula, kwa sababu wakati wote tumekuja hotelini mwako tulikula kama hoteli ni yetu, na wakati mwingine na unakataa tulipe. Tulikuwa tunaongea juzi with Bishop Kinuthia ule wa Thika. Wakati mwingine alikuwa bishop anakuja anaitiza chakula na anaambia waiter na munenete na mkubwa akiitiza biru usimpe. Bwana atukuzwe. Kwa sababu alikuwa anasema sasa umelipa so much mpaka ninaona aibu kukuja na mimi nakujaga kukutembelea na kukusalimia. Why? Ilikuwa ndani yangu. So Bishop Mungai alikuwa ananiambia sijui sasa unakula za nani, kama ni zile ulitusaidia ama ni za anti yako. Kulikuwa naye anti ya Mama Dennis alikuwa amemsaidia akiwa kijana. Sasa kama sijui kama mnakula za anti yako ama ni zako unakula ama yani wanasema we cannot give you enough. You have done so much for us. What am I saying? Ni lazima yule ambaye amekulea uonyeshe tabia zake. Praise the name of the Lord. Ni lazima uanze kufanana. Umeitwa na Mungu. Yeye ni mtakatifu. Yeye ana order. You must have an order. Ni lazima uwe mtakatifu jinsi yeye alivyo mtakatifu. Praise the name of the Lord. Situpigie huyu Yesu makofi. Hata kama hii suti ni mzuri namna hii, simkubali nitoe na sweat sana. Mama Daisy basi anachukua watu ukiwa umekaa chini.
Hallelujah.
Oh, kumbe hii madhaga naye.
Najua ni wa media. Basi ni wa media.
Pasi ni wa media. Tumpigie Reverend makofi mazuri. You know sometimes you know ni lazima you have to offload excessive load ndani ya maisha yako. Kuna baadhi ya mambo inafanya inakataza Mungu kukuongelesha because you have excessive baggage, load and luggage. Wale hawajaenda na ndege, wacha tuwaambie ndio mtamani kwenda, ndio muwe na hiyo maono ya ndege.
Tuone.
Unajua ile kampuni Karo anafanyia inaitwa Bonfire, ndio mimi nimeitumia mara kadhaa nikienda Dubai na nikienda Mombasa. Ukienda kwa ndege, kila airline ina maagizo yake kuhusu mizigo. Ukipitiza ile kiwango ya mizigo, utabidi ulipe excess. Why? Una extra baggage, una extra luggage. Sasa wewe, wacha nikwambie, hiyo baggage na hiyo luggage umebeba, hizo mabaggage umezibeba, utazilipia usipoondoa, usipoiondoa, usipoimwaga. Weka chini hiyo baggages. Ati mpaka wamama wanakuogopa, kwa sababu ukienda kwa wamama lazima uchafue. Naye Mungu itakuwa gumu unless you separate yourself na hiyo machafuo. Ati ni lazima uongee ya watu wengine. Naye wazee ni wazee wengine, ni lazima wachome, wachomee wazee wengine. Ondoa hiyo baggage. Separate yourself from that burning or kuchomea or what. And when you ondoa, when you separate yourself, God will visit you. It is only when Abraham separated himself from his nephew. Hata kuna watu wengine kwetu, kwenu, lazima you separate yourself from them. Usijikwamilie ati kwa sababu ni ndugu. Akiwa amekuwa mzigo, toka kwake. Unaweza kumsaidia akiwa mbali, sio kumuita akae kwako. Separate yourself from them. God had called Abraham in chapter 12 na akamwambia hata utoke kwa watu wenu, kwani nephew hakuwa mtu wao? Now let me tell you, when Saul was commanded to destroy everything, waliposhinda ile nchi, akili yake, sema akili, akili yake ikamdanganya ahifadhi kondoo na akadanganya za kutolea Mungu sadaka. Obedience is better than sacrifice. Akahifadhi mfalme mpaka Samuel akakuja akamwambia, umefanya vyenye Mungu alisema? Akasema eh. Na ni nini hiyo nasikia mlio wa kondoo? Oh. Ni hizo niliona ni nono mzuri sana, ni nzuri za sacrifice. Pana. Obedience is better than sacrifice. So Mungu anasema separate yourself. Separate yourself from the old. Separate yourself, Jane. Separate yourself from the old Jane. Separate yourself from the old David. Separate yourself from the old Joseph. Separate yourself from old Eliabu. Praise the name of the Lord. Ezekiel, separate yourself from the old Ezekiel so that God can start working with you. Praise the name of the Lord. Now tazama hapa. After now he has separated himself, now God is telling him, now listen, now lift up, lift your eyes now and look from the place where you are. Northland, west, southland, westland, whatever, kwenda juu kidogo. For hapana. Chini, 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 aha. For all the land which you see, ile nchi ambayo utakayeona. Kumbuka hapa, hii ahadi ilikuwa ya chapter 12. I will show you, but he made the mistake to walk with his nephew. Naye ile walikiona, mjamaa aliangalia ule nephew yake. Hebu angalia, tazama macho ya nephew. Nephew anaangalia Sodoma, anasema kule ni kuzuri sana bwana.
Kule kuna nchi ambayo ni rotuba, nchi ambayo ni temporary. Akaingia kule. Na katika na chapter 13 verse 19 inasemaje? Na hiyo Sodomu ilikuwa na watu wicked. Hao akina nephew, they may end kukupeleka mahali ambapo kuna watu wicked. Separate yourself from them. Hebu sasa tuingie katika chapter 15. Now, chapter 15. Sasa, praise the name of the Lord. Now, ukisoma chapter 14, Biblia inazungumza jinsi Mungu amembariki nani? Abraham. And ukisoma itakuelezea, and how now this man is so rich, this man is well, this man Mungu amembariki sana. But in chapter 15, I'm seeing a hopeless guy, a person who lives a desperate life. Hebu sikia vyenye namwambia Mungu. After this thing, the word of the Lord came to Abraham in the vision, saying, do not get afraid, I am your shield. Anamwambia mimi ni ngao yako, blah blah, you are exceedingly great one, blah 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 blah. Anamuelezea what will you get. Haya. Sasa naye sasa angalia mjamaa huyu. After God has blessed him, now anamwambia, what will you give to me, seeing I got children, and the heir of my house is Eliezer of Damascus. Yani anaambia Mungu, sasa ni kweli umenibariki, lakini itanifaidi na nini kama sina mtoto wa kurithi mali yangu? Mali yangu itarithiwa na huyu mfanyikazi ambaye ni Eliezer, ambaye ni Mdameski. Naye Mungu anamuelezea, and Abraham said, look, you have given me offspring, blah, blah. You have given me no offspring. Eh? Haya, and behold, the word of God, Lord came to him saying, this one shall not be your. Anamuelezea, anajaribu kumuelezea. I want to show you the power of sin. Anajaribu kumuelezea, lakini huyu jamaa bado is hopeless, bado yeye anasema hana. Sasa enda aya ya 5. Aya ya 5 inasemaje? Anasema, and then let me demonstrate this. And then he brought him outside and said, akamchukua kuja mwenyewe. Akamchukua, he took him outside, kuja ndio uone. Akamupeleka nje kapo. Akamwambiaje? Kwa sababu anaona huyu mtu haelewi mpaka aone. Anamwambia, look now toward heaven. Munyao, can you look toward heaven? And now count the stars, if you are able to number. And he said to him, so shall your descendant. Hey, Bwana atukuzwe. Come back Munyao. Unataka kuniambia Mungu hakujua Abrahamu anajua nyota? But he wanted now to do it physically so that he can understand the ability of seeing, the ability to see. Akamwambia sasa, do you know why? So that whenever you forget, you remember God told me to count the stars. And I tried that. And you see, tazama hapa. And when God said I count the stars, and let me tell you, this is normal for a human being. This is normal to a human being. When you are told to do something, even utajaribu hata kama hutaweza. Utajaribu 1, 2, 3, 4, 5, hadi uone kweli Mungu. So whenever he could forget the promise of God, angekumbuka God took me outside and told me to count the stars. And I tried 1, 2, 3, 4. When I reached 300, hesabu ikapotea. Na akasema, those are your descendants. Hao ndio watoto wako. Hao ndio watakurithi.
Sio huyu kijana Mdameski. Praise the name of the Lord. Sasa nao you are there. Umekaa katika, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Royce King. Ameimba huyu wimbo anaosema ya kwamba nimekaa katika, toka katika hema yako. Hema ya umaskini, hema ya kutokuona, hema ya kulia, hema ya kujidharau. Actually hiyo wimbo inasema toka katika hema ya kujidharau. Umejidharau wakati wa kutosha, nao toka katika hiyo hema. Toka vyenye mwenyewe alitoka. That's why I have demonstrated so that you can take a step and toka. Praise the name of the Lord. Haijalishi Mungu amesemaje, call unto me and I will answer you and I will show you. You know God had to make sure ya kwamba umeona. Unajua kwa nini unajidharau? Because uko ndani ya hema ile ambaye Abrahamu alikuwa in chapter 14 verse number 2. Now get out of that tent you are in. Toka hiyo ndani ya hema. Toka nje. Hema ni nini? Hema ni shida. Hema ni matatizo. Hema ni mambo ambayo inakusumbua. Hema ni mategenyo. Hema ni chuki. Hatunaanza kusema umechukiwa, hatu watu hawakuoni vizuri, hatu watu wanakuona. Toka katika hiyo hema. Toka katika hiyo matatizo. Toka nje, anza kuhesabu baraka za Bwana 1, 2, 3. Maybe you are here. I know in this country there is what we call lack of employment, lack of good businesses. There is a lot of poverty. But I have come. God has sent me to you to tell you to get out of that cocoon, to get out of that tent. Don't die in that tent. Don't die in that tent. Rebelate yourself. Come out from that tent. Praise the name of the Lord. God has done so much for you. But because you are inside the tent, you cannot even appreciate him. Do you know there are people here, because of small things that they need in life, they live complain maisha ya kunungunika mwaka nenda mwaka rudi. Now that person, he has a gift of life. He has a gift of good health. That person, he eats. He does not sleep outside like Lori. Huh? Praise the name of the Lord. Lakini this man, this jamaa is full of manunguniko. Huyu dada kila wakati ni shida, kulia shida. Why? Because you are inside that cocoon. You are inside that tent. God now is telling Abraham, get out. Toka. Na uanze kuangalia. And then you can see. When you get out, unapotoka nje, God will give you ability to see. Na utaanza kuimba kama mwimbaji mmoja aliimba zamani akasema, sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Oh, sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Huo wimbo sasa itakuwa ni wimbo wako, kwa sababu utaanza kuona. Lakini ni wakati utakapotoka nje, nje ya hiyo mashida, nje ya hiyo matatizo, nje ya hiyo kakuni hiyo, nje ya hiyo hema, hema ya kujidharau. Huyo mwimbaji anasema unakaa katika hema ya kujidharau. Ni mara ngapi umejidharau? Mara ngapi hata uoni baraka za Bwana? Halafu ninapendezwa katika Jeremiah 29 verse 11 inasema, I say this because, wow, Let me read easy to read version. Inasema, I say this. Okay, wacha nisome na hii. For I know the thoughts that I think towards you. Put your name there. Says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you future and hope. But there is a version ambayo inaitwa ERV. Inasema, I say this because I know the plans that I have for you. This message is from the Lord. I have good plans for you. It's until you see the plans that God has for you. That's when you have the victory. That's when you succeed in life. That's when utaendelea. Bwana atukuzwe sana. Ni mpaka utakapoona ile mpango. Na unaona hii najua hii ni more deeper. Nilitaka kuletea ile rahisi, plan, lakini nasema thoughts. Praise the name of the Lord. Kwa sababu nina mawazo mazuri, ninakuwazia mzuri. Reverend, God thinks good thoughts about you. Oh, God has good thoughts about you. Elder, usijidharau. Usijidharau. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu ya hiyo, kalia hii kiti. Usijidharau, kalia hii kiti. Na kila wakati you are an elder, kaliaga hii kiti. Hii inakuwaga hainaga mtu. Hii ni kiti anakaaga hapa. Kaaga hapo. Simpigie Elder makofi. Elder is a senior person. You should not sit behind others. Praise the name of the Lord. Hey, you senior. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Usijidharau, toka katika hiyo hema. Alafu ndio ukitoka katika hema utaweza kuona the plans of God. Ukiwa ndani hutaona. Unanisikia? Ukiwa ndani, Jeremiah 33:3. Call unto me and I will answer thee, and see thee. Aha. Nione mambo. I want to show you the power of seeing. You never succeed until you see the plans that God has for you. Praise the name of the Lord. Yeah, and see the great, na nikuonyeshe great and mighty things which thou knowest not. Ukitoka nje ya hiyo kukakuni ya kujidharau, ya hiyo hema ya kujidharau, God will show you the way alionyesha Abrahamu the plan that he has for you, na anasema ni plan ya mambo mazuri. Alafu anasema hapa 33:3, mambo makubwa ambaye huyajuaye. God will show you. Mungu atakuonyesha yale mambo ambaye hujajua. It's very dangerous. Nikimbie haraka sana. Very dangerous for a person, for a motion without direction is a risk. Mtu ambaye anayeenda na hajaona, huyo mtu ambaye anaweza anguka, anaweza kosea njia. And then you can even veer off thee from your prophetic blueprint kwa sababu ya kutokuona. Kama Mungu hangemsaidia Abrahamu wa separate na nephew, angelitoka katika mpango wa Mungu. Hangelionyeshwa ile shamba alikuwa Mungu ampelekele. Praise the name of the Lord. Imagine a leader without ability to see. If you are a leader here, men's leader, ladies leader, youth leaders, Sunday school, you must see what God has for that group that you are leading.
You must have the ability to see on their behalf. Otherwise, you create confusion. Otherwise, you end up in destruction. Why? Lack of seeing. Bwana atukuzwe sana. Sasa, tamalizia. Seeing makes us persevere. When Stephen, in the book of Acts of Apostles chapter 7, ukisoma hapo utaona jinsi huyu mtume anaitwa Stefano aliwahubiria watu. Na ikafika nao wakasema watamuua. Wakamtoa nje nao wakaanza kumpiga. And the Bible says, lakini yeye akiwa mahala pale, he looked up, akaona mbingu imefunguka. And when he saw open heaven, akamwona Yesu amesimama. Yeye, hebu sikiza, hata mawe ikimpiga hakusikia. It's only when you stop looking kando kando and look towards your goal, and look toward your goal and see where you are going. Haya mambo mengine ya social media, haya mambo mengine ya kusegenywa, haya mambo mengine ya huyu na yule hayatakuwa. Sema hayatakuwa. Alipigwa, lakini yeye akasema nimemuona Yesu. Je, umemuona Yesu? Yesu amesimama. He is welcoming me home. Bwana atukuzwe sana. It gives the strength, the power to persevere. When you see, utakapoona, the ability to see ikiwa ndani yako, utapersevere matatizo kadogo, because challenges have to come. Mamu anatuambia challenges itakuja tu. Usiombe ikuje kwa sababu itajileta. Nikaandika hapa ya kwamba one of the biggest blessings you can have is the gift of ability to see what God has for you. The worst thing that can happen to any human being is to be bankrupt of sight. But the devil wants to make you busy to see small, small things. He doesn't want you to see far. Nataka nipeane kwa mfano ndio nimalize. Kuna mentality ambayo inaitwa grasshopper mentality na ingine inaitwa chicken mentality. Kuku na eagle both are bad. Kuku, eagle ni tai. Tai. Wengine, wacha nikuulize, kwa nini kuku, why does chicken not fly? Eh? Because
Was not created to fly.
no, her mom is saying created to fly, not it was not created to fly. Sema phobia ya kuanguka. Aha, tumpigie makofi. Haya, haijaamini, haijiamini. Aha, tumpigie makofi. Nani, who else can try? Who else can try? Do you know chicken can fly? Tukiwa vijana tulikuwa watukutuku. Unajua nasema hivyo ndio wenye wanalala waamke. Tulikuwa tunashika kuku tunaiweka juu ya rooftop ya nyumba, na hiyo kuku it will fly, but it doesn't fly upward. A chicken will always fly downward. Mawazo ya kuona chini tu, mentality ya kuona chini tu, naye inakulaga tule tumenyogoro tudogo tu. Kuna kisa inaelezewa, ukiweka mayai ya kuku na uchanganye na ya tai, ama uweke mayai mbili, moja ni ya tai, nyingine ni ya kuku, ikiugua agua, ikiagua ama kuagua. Haya, Ikiangua hayo mayai mbili, moja itakuwa ni tai, ingine itakuwa ni chicken. Lakini the mother of the chicken may not differentiate because both are birds. Na tuothe ni tuvifaranga. Now, lakini as they grow, ile tai itaanza kubehave differently. Itakuwa ikienda inajaribu kuruka juu. Inajua hapa sio kwetu. Bwana atukuzwe. Hiyo matatizo huko ndani yako yao yake, hiyo sio kwao. We hauko kwenu, toka huko kwa matatizo. Toka kwa hiyo shida. Uwe mwerevu kama tai, kama kile kifaranga cha tai kitajaribu kuruka, na finally kikiona ingine juu kitaanza kuruka, kujaribu kuruka, and finally kitaruka na kiende na kiache kuku. Praise the name of the Lord. Nasikiza hii. Ukitaka kuona zaidi, toa mentality ya kuku, toa mentality ya hapa, tena toa mentality ya huku. Angalia juu, angalia mbali, angalia kwenu. Kwenu ni wapi? Kwenye baba yuko, kwenye Yesu yuko, penye msaada wangu kutoka. Praise the name of the Lord. Hebu tuweze kusimama. Naona my message cannot get finished. Mentality ndio inafanya tusione. Nimekumbuka kitu kimoja, tabia ya kuku. Kuku ikiwa hapa chini, ikisikia kitu, kwa sababu inajua adui anakuwaga kule, haiangaliagi hivi. Hebu angalia, kuku inafanyaga hivi, inaangaliaga na jicho moja,
Ndio moja iangalie chini.
ndio jicho moja iangalie chini. Mentality itazuia wewe kuona mbali. Praise the name of the Lord. Hey, ability to see far. May God grant you ability to see far. May God grant you ability to see your future, to see a great future in your life. Praise the name of the Lord. Sasa si uniruhusu tu nione hii tu kidogo hii. Na unajua kuku, kwa sababu ya kutaka kukaa huku chini, do you know haina hata celebration kuku ya kuchinjwa? Have you realized there's no celebration when a chicken is being slaughtered? Mgeni hata baba wa Peter akikuja kwetu, simshike ile kuku ya red ama ile nyeusi. Vijana wanaanzana na kuku. Ina ndio kuku ndio inakulagwa haraka sana. Ukiwa na mentality ya kuku, shetani atakuwa yeye anaona ni msosi wa haraka sana. Yeah? And you know, kuku kwa sababu ya kuangalia hapa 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 inakula tule tumunyongoro. But an eagle ikiwa kule juu can see a snake ikiwa juu ya mawe, a big snake, and itatoka kule juu and it will dive na ichukue mpaka hiyo snake, a big one. Unajua kwetu zamani, kabla Mama Dennis hajaolewa kwetu, sababu hiyo hakupata. Tukiwa vijana kwetu kulikuwa na tai, but hizi zilikuwa chache mno. Once for tulikuwa kwetu tunaziita diho. They were big. Actually, an eagle mom is bigger than a chicken. Far much bigger. Leave alone that. Na wings, Ikifanya wing yake hivi, nilisahau kufanya study, nitafanyia study siku nyingine nitawaambia. Is too big, is too wide wing zake. So ikiwa kule ilikuwa kwetu inabeba kondoo, tukodoo tudogo hivi inabeba. Nani kwao labda unajua labda sio kwetu peke yetu. Ehe, hata kwao, hata kwao. Hata Rift Valley, kumbe Now naona sasa ina. So you see, now an eagle can eat nyama choma ya mbuzi. When ni kuku only eat tumenyogoro down there. Become an eagle. Become an eagle. Become an eagle. Nimalizie na hili moja. Psalms 128 verse 6 inasema, yeah, thou shalt see the children of your children. Yaani yeye kwa sababu ya kuona, unataka kuishi maisha mengi, anza kuona ukiona children of your children. Anza kuona children of your children. Bwana asifiwe. Do you have a, hebu kuja dada kidogo. Haya, hebu weka hiyo, hebu weka hiyo, hehe. My sister kuja, soma ile. Inasemaje?
Yes, may you see your children's children, peace be upon
Hebu weka the original King James. I say me.
Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
Do you believe in those words?
Yeah.
Do you believe in that?
Yes, I do.
Una mtoto.
No, not yet.
I want to show you how powerful it is. Una mtoto.
Not yet.
And you do believe in these words?
Yeah, I do.
That you see the children of your children.
Yeah.
Na una mtoto. Yaani ona, ana mtoto. Na yeye anasema ataona watoto wa watoto wake. Oh, hallelujah. That's how powerful it is when you have the ability of seeing. When you can see in the spirit. When you can believe, when you believe, Mungu akusaidia, you create hiyo image ndani ya mawazo yako so that it can become a reality. So that you can start seeing it in the spiritual realm. Are you seeing yourself seeing the children of your children?
Yes, I do.
Imagine, tupigie makofi. Yaani unaona yeye hajaolewa ama umeolewa?
Not yet. Bado.
Una mpenzi.
Hapana.
Haya, sasa ona. Kuja hapa, kuja hapa. Haya, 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 haya. Na vijana wako hapa lakini yako bali hajasema anataka mtu, lakini akina Newton wako. So unaweza kuanza kuomba. Inaweza kuwa miaka 10 ijao. Miaka 20. Si tupigie dada yetu makofi. Na mimi sijatabiria yeye Newton. Now, yeye hana mpenzi. Uko shule bado? College? Intern.
Nafanya kazi na bado nasoma.
Wow. Yeye ana double blessings. Anafanya kazi na bado anasoma. Tumpigie huyu Yesu makofi mazuri. Unajua? Enda salimia mama. Mama alikuwa na baraka kama hiyo. Unajua ni lazima ujue tabia za mama yako. Salimia mama. Mama alinielezea yeye hakuenda college bila kufanya kazi. Get those blessings. That impartation ya hiyo ikawe ndani yao. Tupigie haya makofi mazuri. Hey, praise the name of the Lord. Mam, Mungu alimpeleka kazi, akampeleka kole. Yeye alikuwa anafanya kusoma wakati ya shule zimefunga. Na yeye anadoa, analipwa mwisho wa mwezi. Shule ikifunguliwa anarudi kusomesha. Yeye ana graduate mara pili, graduate kwa kusomesha, kwa graduate kwa masomo. Bwana atukuzwe sana. Na ndio nimesikia dada yetu anafanya. Now imagine our sister here, yeye hana mpenzi. Atapata mpenzi na anaamini ataona watoto wa watoto wake.
It shall be.
Na unajua Inaweza kuwa sio watoto wa watoto.
She believes.
Unajua watoto na watoto haina mipaka. Inaweza kuwa watoto wa watoto na watoto wa watoto na wa hey. Si ni hiyo. Anza kujitabiria mambo mazuri. Anza kuona mambo mazuri. Start seeing great things in your life. Jione, ona watoto wako. Oh, naona, oh, and I will be there. And I will see when love you become a bishop. I will see when love you become a bishop, I will be there. I can see him becoming a bishop. Not just sio mambo ya title. Because of the functions that I do see in his life. Bwana atukuzwe. I'll be here and I will witness when Ruse Kinuthia will come and sit here throughout the service. Hey, I can see. Praise the name of the Lord. I can see Mom witnessing, seeing manifestation of all the prophecies that God has given upon this church. Listen to this. Sami loves vehicles so much. I can see Sami owning a good vehicle as he loves. Because he loves vehicles. Nikizungumza goa ya gari mzuri, anakuwaga hapo. Ananitumia nione. He can see. I give you the grace to see more. Praise the name of the Lord. Listen to this. I will see my son Dennis and my son Alex. Hey, I serving God, serving God, serving God, serving God. Hey, I can see Alfred. I can see Mark serving God, even in this ministry, even in this ministry. Oh, praise the name of the Lord. I can see God doing great things. And when you come here and testify what God has done to your life. Can you now start seeing? I now declare the ability of seeing, the ability to see in your life, the ability to see in your life. Kwa dakika moja, hebu omba pia Mungu akupe ability to see, ability to see, ability to see, ability to see. Oh, nakushukuru Bwana, nakuinua Yesu, nakubariki Kristo wa Mungu. I thank you, Lord. I thank you, King of Kings. I thank you, Lord of Lords.